Ambao tunataka tutoke kama taifa, tutafute. Wengi wanafikiri kwamba kutafuta suluhu lazima muumizane. Mnaweza mkatafuta suluhu kama watu wazima kwa mazungumzo na mkafikia, ili mradi mnaheshimiana na mnaheshimu tawala za sheria na kile mnachokubaliana. Tunaamini kwamba njia zingine zote ni halali, lakini zote bado zitatuleta kwenye mazungumzo, kwa sababu hata tukianza tukisema tuanze kwa kuandamana, mwisho tutakuja kwenye mazungumzo. Lakini unaweza ukaanza kwenye mazungumzo, mazungumzo hayafanyi kazi, unaona mwenzako hakusikii, unakwenda kwenye haki za kikatiba. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema anaandamana, ni haki yake ya kikatiba, wala usipanic. Ukisikia mtu anasema symposium, ni haki ya kikatiba. Those are freedom of expression. Mwingine anapenda kujiexpress kupitia miguu kutembea, mwingine anajiexpress kupitia symposium ili azungumze kwa mdomo. Zote ni haki za kikatiba, ziheshimiwe, tuzipe nafasi, lakini mwisho wa siku lazima tuunganishe nguvu zetu, tukae kama taifa, tuone kwamba tatizo hili linatuathiri wote. Tunatarajia kwamba tutakuwa na polisi watakuja nao wawepo, wasikie, tuwasikie. Kusudio kubwa la symposium hii ni kuleta awareness kwamba tatizo lipo, kwa sababu lazima ukiri, ukitaka kutafuta suluhisho lazima ukubali ukweli stahiki uliopo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba tunataka ku raise awareness kwa umma, kwa vyombo vya dola na kwa wafanya maamuzi, kwa sababu tumeona bungeni wanakataa, wanasema hakuna swala la utekaji. Tuko kwenye state of denial. Ile ni hatari sana, kwa sababu tunaweza, Waswahili wanasema halahala kidole na jicho, tunaweza tukapuuza, lakini tukapata madhara ambayo hatutapata wa kuyatibu. Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba, ndicho falsafa inayotuongoza kwamba panapotokeza matatizo katika jamii, lazima kama watu timamu na taasisi zenye majukumu mbalimbali ya kisheria tukutane na tuzungumze kupata suluhisho. Sisi hatukutani kupata majibu, tunataka kupata majawabu, na majawabu yaanze na sisi wanajamii wenyewe. Ndio maana ya kongamano iliyokuwa jumuisho. Lakini kusudi vile vile ni kupata maoni na hoja za pande zote. Kila pande zimekuwa zikitoa hoja zake. Kwa hiyo tunatarajia tutakuwa na hoja ya pande zote ili zifanyiwe mchakato mzuri, lakini vile vile tunatarajia kutoka na maazimio kwenye hilo kongamano. Lazima liwe na maazimio ya kile kitakachojadiliwa na kitakachopatikana, itoke maazimio, kwa sababu tuna wajibu. Wajibu wa kwanza wa ulinzi wa taifa na ulinzi wa uhai wake wetu ni wajibu wa kila Mtanzania. Vyombo vya dola vinaanza katika utekelezaji, lakini wajibu wa msingi uko kwako wewe na kwangu mimi. Kwa hiyo kama TLS tukaona ni muhimu sana tulifanye hilo, lakini vile vile tunatarajia kuwa na kamati ya kitaifa of Tanzania, political parties, vyama vya siasa, viongozi wakubwa wakuu wa vyama hivi au watu ambao wana maamuzi ndani ya vyama vyao, kwa sababu tunapokuja kujadili tunakuja kujadili mambo mazito. Social media influencers mbalimbali tumeona waalikwe ili wafike siku hiyo tuweze kuzungumza kwa pamoja, tuweze kupata majibu, majawabu ya changamoto na tuweze kupata way forward, kwa sababu lazima na mambo haya yaende kwa haraka. Tuna chaguzi, tuna nini, hatuwezi kuingia kwenye hatua zote za kidemokrasia katika hali ambayo wananchi au sehemu ya wananchi haijisikii salama kuhusu usalama wa maisha yao.
Na mkuu, symposium hii itafanyika Wakili House katika ukumbi wetu uliopo Wakili House siku ya tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Lakini vile vile tutairusha mitandaoni na tutashare link, mtaweza kufuatilia kupitia Wakili TV na mitandao mingine ya kijamii pamoja na vyombo vya habari vitakavyoridhia, ili Watanzania wote waweze kufuatilia kile kitakachokuwa kikiendelea. Mungu ibariki TLS, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.